Mengine yote kuanzia pembeni mpaka juu anaweza akahudumu kikamilifu kabisa. Unajua, Pacome Zouzoua alilelewa na kukuzwa katika kituo cha kulelea vijana katika klabu ya Sparta Praha kule nchini Czechoslovakia, na alikuwa katika setup ya Czechoslovakia katika Slavia Praha B na alicheza msimu wa 16-17 pale. Kwa hiyo unachokuja kugundua na ile ni ligi daraja la pili, ni mfano kama unavyoona Barcelona B katika mfumo wa Segunda pale Uhispania. Kwa hiyo ni kijana ambaye pia amecheza Latvia kwenye ligi kuu, amecheza pale briefly. Kwa hiyo licha ya kwamba alikuzwa katika vituo vya soka pale Ulaya kwenye klabu maarufu pale Czech, lakini pia amepata bahati ya kucheza vile vile Latvia. Kwa hiyo imeongezea zaidi katika kile ambacho kimekuja kumfanya awe bora kwenye upande wa Afrika. Sasa ukijaribu kumwangalia ni kiungo ambaye amekamilika kiukweli. Naweza nikabainisha pengine msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambapo alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya ASEC Mimosas, alitumika kwenye maeneo takriban matano throughout ile kampeni ya ASEC. Alicheza kuna wakati kama kiungo wa chini, kuna wakati alitumika kama right sided midfielder kwa maana ya winga upande wa kulia, kuna wakati alicheza kama center forward, kuna wakati alicheza kama kiungo namba 10. Na sio tu kucheza kama kiungo namba 10, lakini pia anabadilishiwa majukumu. Nafikiri nilijaribu kuangalia mechi ambayo walicheza dhidi ya US Monastir. Alifunga bao dakika ya 90, walikuwa wanaongoza goli moja, ilikuwa ni katika zile hatua za mtoano. Alikuwa ameanzishwa kama kiungo, lakini anakwenda kureceive mpira kwenye boksi, alafu ni two touch kama ambavyo striker unategemea afanye, unatuliza, unaweka. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vile vile hata katika mchezo dhidi ya Rivers alipiga second assist, kwa maana kwamba Aubin Kramo alifunga goli, lakini assist, mtoaji assist alipokea mpira kutoka kwa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni mtu ambaye anafanya kila kitu uwanjani, ni mchezaji ambaye kiukweli amekamilika. Hata katika mchezo dhidi ya Rivers pia aliwahi kutumika kama shadow striker, kwa maana kwamba lengo la kumtumia kama shadow striker ni kwamba anafanya ile pressing na ile anaongeza ile chachu ya kuzuia, kwa sababu kiasili ule ni kiungo wa chini kikamilifu zaidi. Kwa hiyo unapomweka kama namba 10 unampa majukumu ya kuanza kufanya pressing na kuanza kutia pressure. Kwenye mechi ile ASEC Mimosas walipata bao dakika ya kwanza tu. Pressure ilianza kwake, watu kama wawili walikuwa wanamfuata mchezaji wa Rivers, wakapokonya, akafanikiwa kuset up mpira kwa mwenzake, wakapata bao na ndio lilidumu mpaka mpira ukaisha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli anakuja Young Africans akiwa na takwimu nzuri. Nafikiri imebainishwa ana goli 7, assist 4, MVP kwenye ligi ya Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye amekamilika kiukweli, na kama ambavyo nimebainisha kuhusu kukuzwa kwake katika ligi ama kule katika nchi ya Czech. Unajua Czech pia imekuwa na desturi ya kutoa viungo ambao wako very complete.
Ndio.
Unaweza ukarejea kwa watu kama kina Thomas Rosicky, hata sasa hivi pale West Ham kuna Thomas Soucek na the legendary Pavel Nedved. Ni viungo ambao wanakuwa wako complete kabisa, japo taifa la Czechoslovakia ni kama vile linapelekwa under the radar kwa sababu halitoi changamoto katika international level. Kwa hiyo ni kama vile linakuwa overlooked kidogo. Unaona sasa hivi hata kidogo Croatia wanapewa respect fulani kwa sababu kuna hatua wanapiga. Lakini Czech wamekuwa na desturi kiukweli ya kutoa viungo ambao wanakuwa very complete, lakini wanakwenda chini sana ya rada zetu kwa sababu hatuwaoni wakicompete katika nusu finali za World Cup, katika European competition kwa kiasi kikubwa. Lakini kiukweli Young Africans kwa mtazamo wangu wamepata mchezaji ambaye amekamilika sana kiukweli.
Labda tukija katika upande mzima, tunaona takwimu zake kwa namna moja ama nyingine zinambeba. Jojoba anaweza kuwa mbadala wa Mayele labda.
No, hawezi kuwa mbadala wa Mayele kwa sababu waendi kucheza kwenye nafasi ile. Nadhani ni mbadala wa Faisal ambaye anakuwa ameondoka kwenye ile nafasi ya kiungo. Kwa hiyo mimi ndio hicho ambacho nakitazamia, na nilikuwa natazamia labda Yanga wafanye sajili au waongeze mtu katika eneo la kiungo, na hususan kutokana na aina ya viungo ambao tayari wako.